Kila siku laibuka lipi? Tumesikia kwamba wamesema kwamba ripoti za BBI kuna wengine ambao walisoma not the correct document. Eti hii ripoti ya BBI wakati 47 counties MCAs wanasoma, inapopelekwa kwa 47 counties, tuna counties za kuhesabu ambazo zilipewa the wrong document.
Wajua hii Kenya saa zingine unaweza sikia mambo ukasirike, mengine ushtuke, ushangae.
Mengine ucheke.
Sasa counties niulize tu, MCA wale walikuwa wakipitisha BBI walikuwa wanapitisha gani?
Walikuwa wanaipitia, labda inamaanisha hawakusoma kwa sababu mtu alisoma yao.
Walisoma gani? Walisema walisoma.
Mtu alisoma yake. Hakujua kwamba yenye ninaisoma sio yenye inasoma kule kwingine.
No. Wewe yani unasikia
Na nauliza hivi Atea, who was in charge? Nani mwenye alikuwa in charge of hizi BBI ndio hizi haya tuna distribute kwa haya mabunge yetu?
Oh God. Melody. Unajua unauliza na mpaka tulikuwa nao hapa tukiwahoji. Wewe tulikuwa tunawahoji na wewe.
Because
Wengine wakituambia nakala ziko ready, zitafanyiwa translation. Umesahau?
sasa ninaulizaje, ikawaje kwingine kukaishia kuwepo na zile ripoti na ripoti ya BBI ambayo sio hiyo?
Tutatafuta mmoja wanakamati atueleze.
What really happened?
No, we need to get one of those guys. Atuambie ni ukweli ama ni fununu. Unajua zinaweza kuwa fununu tu.
Sasa kwani fununu?
Ati parliament iko na nakala tofauti na ya Senate.
Aje?
Bas.
Aje?
Watatujibu.
How is that even possible? I mean, ripoti ya BBI tunaiona, tumeona venye wanaishughulikia, wameishughulikia kwa kina, kwa nguvu zote zile. How can such a mistake occur?
And kuna watu wamekuwa kamati maalum ya BBI.
Si nakwambia? Si ndio nakwambia?
Nobody saw it.
Kuna watu ambao kazi yao ni BBI, wakilala wakiamka ni BBI, kuhakikisha hakuna hata nukta ambayo imekosekana.
Melody.
Wajua? Hapa kulifaa kuwa na koma, kuhakikisha hiyo koma ipo.
Tuendelee. Tuendelee.
Hapa kulifaa kuwa na exclamation mark, kuhakikisha hiyo exclamation mark ipo.
Melody. Tuendelee.
Kuhakikisha hapa ili neno lilifaa kuandikwa kwa herufi kubwa, hilo neno limeandikwa.
Melody.
Kuna walikuwa wapi hao wakati?
Kuna watu wamekuwa kikaa, wanakula allowance, wanakunywa chai, wanagharamiwa safari, wanaunda nakala ya BBI, wameenda retreat.
Jamani. Jamani. Jamani.
Walikuwa wanaunda nini? Hawakuona. Watatujibu.
Mama.
Tutawatafuta.
Huu mji una mambo, huu mji.
Wataambia Wakenya.
Eh?
Wataambia Wakenya. Kwa hiyo watu wanaweza shangaa mmeenda referendum ile nyinyi mnapigia kura
Sio yenye wale wengine wanapigia kura.
Kasonge.